Sasa hivi shule zinaachwa kirahisi tu. Chana na hiyo shule, chana nayo. Kama shule yenyewe ndio hii, achana nayo. Watoto wengi wameacha shule. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu nyumbani hakutani na uzito, na kwa marafiki hakutani na uzito. Anayekuja kumshauri mwingine ni mfiwa mwenzake, anayeenda kwenye msiba ni mfiwa. Hakuna mtu anayeweza kusimama akasema inawezekana, hata kama mawe inawezekana. Ndio maana vijana wanachagua sana na wasichana wanachagua wanaume. Anachungulia, ananukanuka sigara? Hapana. Wapi utapata mtu anuke mdomo? Labda apige mswaki. Kila mtu ananuka mdomo. Tunasema mzungu ni mzuri. Mwamshe asubuhi, mwambie fungua mdomo, inanuka choo cha nani? Hakuna mtu wa kumtengeneza mwenzake kabisa. Hakuna mtu wa kumtegemeza. Hata mbebe mtu dakika 5 akibeba mzigo. Ukikuta una hela unasema nini? Mimi na hela bwana. Wewe mtu, sitaki mtu, sitaki mwanamke ambaye hana hela. Sitaki mwanamke hana hela. Hana hela kivipi? Hana hela kivipi? Acheni kuangalia hela kwenye ndoa. Acheni kuangalia uwezo kwenye ndoa. Ndio maana tumefikia mahali tunasema anajaza choo. Sasa hiyo choo imechimbwa ili? Nauliza, hiyo choo umechimba ili watu waishi ndani au wajaze? Wewe unapeleka mzigo na yeye anapeleka mzigo. Kwani mzigo wako una nembo? Mzigo wako una muhuri? Mnawafikirisha vijana vibaya. Mnawafikirisha wasichana vibaya. Kwa nini? Uharibifu umeanzia juu. Wewe ulifikiri kama maadili yangekuwepo, ushoga wapi itapenya? Wapi itapenya ushoga? Maadili hamna. Unaona kijana wako anachora chora vidole, kijana akiwa mdogo mdogo anachora kidole, anachora vidole. Unamwona anasema na mimi nafanana na mama. Anaenda saluni naye anaenda kusuka kijana wake. Anasuka kijana. Kifuatacho ni nini? Kama umesuka kichwa na kwingine utasuka. Dalili ya mvua ni nini? Mbona hamtaki kuelewa? Dalili ya mvua ni nini? Ukimuona kijana anakataa kuitwa kijana. Yaani yuko yuko tu. Yuko yuko tu kwa dada, nini yeye rafiki zake ni wadada. Ujue hii kitu hii ni ya kukemea hii. Unamwona msichana ni cheki bob, anaweka yenu mpaka hapa. Halafu ukikuta mahali mapikipiki yamepaki ya wanaume, yeye yuko pale anafanana na wanaume, akivuta sigara huyo anampa na yeye. Huyo hakuanzia hapo kwenye pikipiki, alianzia nyumbani kwako. Na vitu vingi tunadokoa kwenye mtandao. Niliwaambia tumekwenda Texas, tumekuta mahali watu wanaharibiwa. Texas. Tumekuta mahali watu wanaharibiwa. Texas bangi waziwazi, dawa kulevya waziwazi. Hata Tanzania kuna sehemu kila kitu kiko wazi. Hapa Kisongo hapa kuna kakuzimu kako mahali fulani hapa. Kakuzimu kako hapa. Kila mji kana kakuzimu. Mama, baba, funga mbwa yako. Funga mbwa yako. Hiyo mbwa ikienda Ikienda kulamba irudi, inarudi na mambo mengine. Inakwambia vipi mama, mambo zako? Madhaa. Ukishasikia madhaa wanambadilisha. Sasa mfundishe basi na nyingine, endelea na nyingine, mbona uendelee na nyingine? Madhaa ni kwamba anarembwa alafu.